Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tukiendelea na darsa letu la hadithi kwa muda huu mchache, tukiwa katika kitabu cha Riyadhus Salihina, mlango wa as-sabr, babu sabr, mlango wa kusubiri. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yatamannayanna ahadukum al-mauta lidurrin asabahu fa in kana la budda fa'ilan falyaqul Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Asema Sayyidina Anas radhiallahu anhu, amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema la yatamannayanna ahadakumul mauta, asitamani mmoja wenu mauti, asitamani mmoja wenu kufa. Lidhurrin asabahu, kwa sababu ya jambo la madhara lilompata. Mtu amepatikana na ugonjwa au amepatikana na msiba au mtihani, akatamani kufa, akasema heri ningekufa ama natamani niondoke duniani. Asitamani mmoja wenu kuondoka au kufa. Lidhurrin asabahu, kwa sababu ya dhara lilompata, maafa yalompata. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hana budi na kufanya, yani amefika kiwango hana budi, ni lazima atamani mauti, ni lazima ahisi kwa yeye afadhali aondoke duniani. Ikiwa hana budi, basi falyaqul, aseme Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ewe Mola nihuishe muda ambao uhai utakuwa ni kheri kwangu. Yani kama kubakia duniani mimi ni kheri kwangu, basi nibakishe duniani. Watawafani, na unifishe, idha kanat alwafatu khairan li, ikiwa kufa ni bora kwangu. Yani ampe khiari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie lile ambalo ni kheri kwake yeye. Waweza ukatamani kufa, kumbe kubakia kwako ikawa ni kheri zaidi, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyiduna Sa'd ibn Abi Waqas, alimwambia huenda wewe ukabakia na watu wakanufaika na wewe kuliko kuondoka duniani. Hadithi ya pili, an Abi Abdullah Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu qala shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyo sahaba anasema tulienda kumshitakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulienda kumlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Kaaba, na yeye amelalia shali lake, amefanya mto shali lake katika kivuli cha al-Kaaba. Faqulna, tukamwambia Mtume, ala tastansiru lana, ala tad'u lana, tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutuombei nusra wewe ya Rasulullah, hutuombei Mwenyezi Mungu ya Rasulullah. Faqala, Mtume akasema, kad kana man qablakum, hakika walikuwa watu kabla yenu. Yukhadhu rajulu, anachukuliwa mtu, fayuhfaru lahu fil ardi, akachimbiwa ardhi, akatiwa katika shimo la ardhi, fayuj'alu fiha, akatiwa ndani yake. Thumma yuta bil minshar, mtu amesimamishwa katika shimo, amechimbiwa ardhi, kisha akasimamishwa, nusu au kipande chake kiko nje na kipande kiko ndani. Thumma yuta bil minshar, kisha ikaletwa msumeno. Yani mtu amechimbiwa ardhi na akasimamishwa, kisha kukaletwa msumeno. Fayudau ala rasihi, ukawekwa kwenye kichwa chake.
Fayuj'alu nisfaini, akakatwa yule mtu vipande viwili. Yani watu walikuwa wakipewa mtihani na wakipewa balaa na misukosuko katika dini yao, mpaka wakafikishwa hali ya mtu anachimbiwa ardhi, anasimamishwa, alafu ukaletwa msumeno akakatwa zipande ziwili. Wayumshatu bi amshati alhadid, na akachanwa kwa kichana cha chuma. Mwingine anachimbiwa ardhi na huku anachanwa na kichana cha chuma katika mwili wake. Maduna lahmihi wa azmihi, mpaka ikatofautisha kati ya mifupa yake na nyama yake. Ile chuma ikawa inamkaruza mpaka ikamfika kwenye mfupa wake. Ma yasudduhu dhalika an dinihi, lakini yote hiyo misukosuko haikuweza kuwaregesha watu na dini yao. Wamebabaishwa, wamekatwa vipande viwili, wengine wakachanwa na msumeno, wengine na kichana cha chuma, lakini haikuweza kuwabadilisha wale waliokuwa wakishuhudia na wakiona wenzao wakiadhibiwa. Wallahi, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra, hakika Mwenyezi Mungu, na apa kwa Mwenyezi Mungu atalitimiza hili jambo, hata yasira rakibu, mpaka ataenda yule mwenye kutembea, yule mwenye kupanda kipando atatembea min Sanaa ila Hadramut, kutoka Sanaa mpaka Hadramut. Sanaa ni mji mkuu wa Yaman na Hadramut ni sehemu za junub ya Yaman. Akasema atatembea mtu. Na kwa nini Mtume ametaja hii sehemu? Kwa sababu ilikuwa inajulikanwa ni sehemu mbaya, watu hawawezi kutembea peke yao kwa sababu ya magaidi. Akasema atatembea mtu kutoka Sanaa mpaka akafika Hadramut, la yakhafu illa Allah, mtu akawa hamuogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yani hakuna watu kudhuriana wala kuuana wala kuadhibiana wala kuibiana. La yakhafu illa Allah, mtu akawa hamuogopi asipokuwa Mwenyezi Mungu. Wadhiba ala ghanamihi, na kuwaogopea wanyama wa porini, kuwaogopea wanyama wake, mbuzi wake, ila hilo tu ndio mtu atakuwa akiogopa. Walakinnakum tastajilun, na akawaambia masahaba, lakini nyinyi mnapupa, nyinyi mnafanya haraka, fanyeni subra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaletea nusra. Wa fi riwayatin wa huwa mutawassidun burdatan wa qad laqina min almushrikina shiddatan, asema tulipokuja kumshitakia ni kwamba tumepata shida kwa wale mushrikina. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa mfano wa watu waliotangulia, wameadhibiwa, wengine wakachimbiwa shimo wakakatwa vipande viwili, wengine wakawa wanachanwa na msumeno, wengine na vichana vya chuma, mpaka wakabambuliwa ngozi yao na nyama yao mpaka kufika kwenye mifupa, lakini bado hawajarudi nyuma na wakabaki kushikamana na dini yao. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tuwe na subra katika dini, hata kama tukapata misukosuko ama tukapata mtihani. Na hadithi ya kwanza anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu asitamani kufa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anajua ajali yako, na Mwenyezi Mungu labda amekupa mtihani akuondoshee madhambi ama akuondoshee dhiki ama azidi kukuruzuku ama anakuangalia imani yako wewe kama mu'min. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kutamani mauti, na amesema ikiwa mtu hana budi basi amuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nihuishe ikiwa uhai una kheri na mimi, na unifishe ikiwa kufa ina kheri na mimi. Kwa hiyo muhimu mtu ni kumuomba la kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastamuna alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.